Utalii una mchango mkubwa sana katika uchumi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Wingi wa hoteli za kitalii na maduka ya bidhaa za kitalii na hata mazingira ya visiwa vyenyewe yanathibitisha kuwa utalii ndio ngao ya uchumi, ukiachilia mbali mambo mengine kama kilimo na biashara. Katika kuongeza ladha na vivutio vipya vya utalii na utamaduni, hinna imekuwa ikitumika kwa muda mrefu hapa Zanzibar, hasa wakati wa shughuli za harusi, sikukuu na kadhalika. Ila kwa sasa imeonekana ni sehemu ya kivutio kwa watalii. Watu wengi wamezoea kuona watoto wa kike ndio wanapakwa hinna kwa urembo wa asili, ila hapa ni tofauti, na utofauti wake unakuja pale ambapo mantiki ya hinna inapotumika kwa namna nyingine, na hii yote kwa sababu Zanzibar imekuwa na mwingiliano wa makabila mengi, ingawa wote kwa sasa ni Wazanzibari.
Wazanzibari tumo wengi wa Afrika, Wangazija, wa Omani, Wahindi, Wazungu, lakini tunaunganishwa na hina, tumeunganishwa na mikate. Ni vizuri kuwafundisha watoto wetu, hasa sisi tunajitangaza kiutalii. Ndio hina inapakwa, inakogeshwa, mwanamume anapaka hina, inatumiwa kwa nguvu za kiume, maiti anakoshwa kwa hina. Hina ina msinga, ni urembo. Kwa hivyo kuna umuhimu sana wa kutumia hina, kuwafundisha vijana mila zetu.
Akizungumza na KTV, mtayarishaji wa shughuli nzima hii ya Hinna Party, ndugu Faridi Himid, ameeleza lengo kuu la kuandaa pati hiyo na amesema kuna umuhimu mkubwa wa kufanyika kwa mambo kama haya ili kuweza kuulinda utamaduni wa Mzanzibari.
Ya lengo la kufanya hivi ni kurudisha utamaduni wetu, watu waungane, wapendane, tuwe kitu kimoja, tuondoshe chuki. Sura yetu tumejipanga kwa rangi mbalimbali kama maua yetu, kama chakula chetu, nchi yetu. Serikali wasaidie wafanye hivi. Sisi tumejitangaza kiutalii. Watalii ndio wanakuja kutazama vitu kama hivyo, hawaji kwenye kutazama disco na majumba tu. Tuna mila kubwa sana iendelezwe, faidika. Na tunaomba tunataka kufungua makumbusho ili kuweka vitu hivi siku zote vio vinaendelea.
Bi Sharifa Juma kutokea Hinna Art Gallery amewashauri vijana wa Kizanzibari wanatakiwa wasisahau tamaduni zao, pia na kuiomba serikali kuunga mkono shughuli mbalimbali za kiutamaduni hapa Zanzibar.
Napenda kuiambia serikali kwamba itutizame sisi wasanii ambao tumeanza kufanya hizi kazi na tunataka kutolewa nje zaidi, kwanza kwa kuzingatia sanaa ya hina Zanzibar inatajika sana.
Ni kweli, ndio maana tunaandaa function kama hizi kwa ajili ya kuonesha utamaduni wetu. Kama mlivyoona tumeanza kuanzia hina, kama mlivyoona hina za Kizanzibari zinachorwaje, dressing tunavaaje. Ingawa sasa hivi watu wanaiga, lakini tunajaribu kutengeneza hizi function kwa ajili ya kuwaelimisha watu tamaduni zetu.
Tumefurahi kufika hapa kwa sababu pia tumepata kutangaza hichi kivazi ambacho hichi pia hicho hapo zamani kilikuwepo hapa.
Kwanza nimekuja kuangalia nini maana hina.